Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.
Kwenye eneo la uzalendo, waziri mwenye zamana ya michezo, sanaa na utamaduni, Daktari Damas Ndumbaro, endapo kama mshabiki wa soka hapa Tanzania utavaa jezi ya Ahly au Mamelodi kwenye hii michezo hii ya wiki ijayo, askari watadili na wewe perpendicular.
Ndicho kitu nilichokisema mimi toka awali pindi mlipokuwa mnanipa mashinikizo nimpe Nana jezi ya Mamelodi. Nikawambia mimi sitaki kumgombanisha Nana na serikali.
Sasa unajua kwenye hili
Atavalia wapi?
Waziri Damas Ndumbaro tunamheshimu sana.
Ndumbaro
Na mimi labda niamini kwamba hakumaanisha, niamini hivyo.
We waziri yule.
Ni kweli, lakini Unajua yes ni waziri, lakini akiwa kwenye michezo na nini, labda pengine hakumaanisha, lakini kama alimaanisha ametukosea sana.
Mkuu kabisa. Yule ni mtu mkubwa, yule ni mkuu mwenye dhamana katika wizara hii.
Ndio.
Wa mwisho kabisa. Sawa sawa. Unaniambiaje hakumaanisha?
Nawaza, najaribu kuwaza kwamba
Kamata wote wewe na wewe inaonekana unataka uvae jezi ya Mamelodi.
Kwa hiyo
Kamata hata huyu binafsi.
uzalendo kwa vilabu vya Simba na Yanga wanapimwa kwa kuvaa jezi.
Afu nyinyi mbona hili swala la kuvaa jezi inaonekana mnalipigia sana kampeni?
Yaani unajua ipo hivi. Kwa mfano mimi kwa mfano mimi nauza jezi online.
Ndio.
Mimi kwa mfano labda nauza jezi online mpaka naagiza mzigo wa Ahly au Mamelodi. Serikali silikuwa inaona mimi ninavyoingiza mzigo. Na watu si wanachukua mapato kupitia hizo jezi.
Ndio.
Kama mimi nimemuuzia mtu jezi, unampangiaje matumizi ya hiyo jezi? Yaani leo hii pale mzee wetu MC Jongo amevaa jezi ya Lazio, unampangiaje kwamba asivae? Kwamba kwa mfano amevaa jezi ya Lazio aonyeshe passport kwamba yeye ni Muitaliano.
Ilishawahi kucheza Taifa Stars na Brazil hapa Tanzania. Mimi nilivaa jezi ya Brazil. Ule ni utoto niliowahi kufanya. Sikuwa mzalendo. Ndicho ambacho mimi nasema sasa hivi, anachosema Ndumbaro, mimi tuko naye pamoja. Kamata wote wanaovaa jezi za Mamelodi, kamata wanaovaa jezi za Al Ahly.
Kwa hiyo kwenye mechi tulia kwanza.
Funga, weka jela.
Brown, twende taratibu.
Wakafanya kazi za maendeleo.
Kwenye mechi ya Ahly na Simba, mashabiki wa Yanga wakienda wavae jezi za Simba.
Kwanza unaenda kufanya nini?
Kuangalia mpira.
Sio bwana tu wa moja.
Kuangalia mpira, kuishabikia timu pinzani.
Waziri ya kusema wavae jezi ya Simba au ya Yanga, wale mashabiki wa vilabu tofauti. Wavae t-shirt zozote ambazo wanaweza kuzivaa, lakini sio hayo hizo vilabu viwili.
Sasa kwa mfano
Sawa, tutavaa za Chama cha Mapinduzi basi.
kwa mfano kuna shabiki mwingine wa Yanga, Yanga ikiwa inacheza, yeye anapenda kuvaa jezi ya Mamelodi. Si rangi zinaendana? Kuna ubaya.
Basi waliokuwa wanataka wavae za Mamelodi, waliokuwa wanataka wavae jezi za Mamelodi wakati Mamelodi ikicheza na Yanga, wavae t-shirt za Chama cha Mapinduzi.
Leo ni Jumatano na leo hii kwa sababu ni Jumatano kuna washikaji wa weekend inaanzia leo.
Sisi zinaendana tu, kuna tofauti gani?
Na leo hii ni Jumatano mna mwaka 2020, nyota Luis Suarez alikuwa anaondoka ndani ya klabu ya FC Barcelona akawa anaelekea Atletico de Madrid kwa euro milioni 6.5. Lakini kubwa zaidi kwenye isaga yake, na hii story inafunza. Kwa hiyo utajua unaitoaje funza. Issue ambayo yeye anaondoka sasa kwenye klabu ya FC Barcelona kuelekea Atletico ni kama kocha wake Ronaldo Koeman kwa kipindi hicho, yeye Suarez anaamini kwamba mshikaji akumtendea fair kwa sababu alimpigia simu wakazungumza kwa sekunde 40. Na kikubwa zaidi Suarez anacholalamika sasa kwamba legend, yani legend wa timu kama yeye, yani yeye amekaa muda mrefu Barcelona, huwezi ukaongea naye kwa sekunde 40. Kwamba nakwambia kabisa kwamba simu, anasema yeye kwamba simu ya Ronaldo Koeman kwa sekunde 40 sio njia ya kumfukuza gwiji kwenye club kama FC Barcelona. Kwanza aliniambia kuwa sipo kwenye mipango yake, kisha akaniambia ningevunja mkataba mapema basi ningecheza mechi mbele ya Villarreal manyambizo wa manjano. Anasema kwamba yeye anachoamini Ronaldo Koeman alikosa mbinu ya kuzungumza na Suarez. Ni bora angemwambia mazima, bwana sisi saizi Barcelona tunapitia ukata, wewe pita kushoto.
Yeah. Yeah.
Lakini kwenye sekunde 40 huwezi kuongea na legend kwa namna hiyo.
Kabisa.
Yani kwa mfano mtu labda amekata kwenye club miaka 10 tu, huwezi kumwambia hivyo kwamba bwana hebu wewe kwa sekunde 40, haiwezekani. Watu wanakaa mezani wanajadiliana nini, mambo yanaenda sawa. Sasa kutokana na hilo, mnamo Oktoba 2 mwaka 2021 ilikuwa ni game ya Atletico Madrid, walikuwa wanacheza na FC Barcelona. Barcelona ilipata ushindi wa bao 2-0, magoli yake Thomas Lemar na Suarez dakika ya 44 alienda kambani pia. Asa mara baada ya kwenda kambani, Suarez alichokifanya, unajua ilipita miaka mingi sana Atletico bila kutoa ubingwa. Ilikuwa ni kama miaka 7, mara ya mwisho ilikuwa 2013 14. Mara baada ya miaka 7 msimu wa ligi mwaka 2020 21 wakatoa ubingwa. Hiyo unakutana na hiyo Atletico ya mwanetu Diego Simeone El Cholo ina kina Joao Felix na kina Koke, wakina Thomas Lemar, wakina Savic, lakini pia pale juu unamkuta Suarez. Alichokifanya Suarez kwenye goli lake ambalo saliscore, alionyesha ishara ya kupiga simu akiwa anampatia ujumbe Ronald Koeman kwamba bwana, ile simu yako ilibidi unipigie tukutane nyumbani tuzungumze, si haya maamuzi ya kuniambia sekunde 40 kwamba mimi sikuhitaji kwenye timu yangu. Kwa hiyo hii ndio inakuja ile ile ambayo mwanetu Mudathir haya basi. Unajua watu wengi wanasema kwamba Mudathir anawapigia simu Azam. Yeye anasema ile simu wanaipigia familia yake. Yani sasa na wewe Brown Brown hapo kuonyesha ishara ya kupiga simu, kumbe unaipigia familia yako. Vipi, mmeamkaje?
Mpo salama?
Mko salama? Mambo ni super.
Super kabisa.
Kwa hiyo usishangae yale watu wanavyopiga piga simu nini, watu kuna muda wanatuma jumbe zao pale. Legend kama yule unamwaga vipi kwa sekunde 40?
Aliniambia binafsi kwamba anavyopiga yule bwana ishara ya simu anaonesha hivi, huwa anampigia Faisal.
Umekula?
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.